Kitu kimekuwa tofauti ya kitu gani?
Mhm.
Kunisikiliza kwa redio, kwa sababu for so long watu wamenizoea kunisikia kwa redio, lakini saa hizi hawanisikii kwa redio, lakini kwa kuwa nipo, ukitaka kunipata utanipata, kwa sababu anytime, kwa muda wote, kwa mtandao nipo, nazungumza, nafanya kama kawaida kazi yangu.
Mhm. Mhm.
Umeshanisikiliza.
Ndio.
Sasa nikitaka kujibu swali lako, unasema kilichopelekea ni kutosikika ni kwa sababu sifanyi tena kazi kwa hiyo redio kwa kuwa siko nchini.
Mhm.
Umeshanisikiliza.
Ndio.
Lakini I hope ya kwamba vitu vitakuja vizuri baadaye inshallah. Lakini sababu ya mimi kutokusikia kwenye redio ni kwa sababu sifanyi tena kazi ya kutangaza kwa redio.
Kwa redio. Mhm.
Umeshanisikiliza.
Na mhm.
Maana sisikiki. Ndio.
Ndo maana hausikiki kwa redio, lakini kuna mengi yalipitikana hapa mtaani na kusema oh, Ismail amepigwa ndumba, amerogwa, yuko Kongo kutibu, lakini mwisho wa siku tukaja kusikia Ismail Niyonkuru hayuko tena hapa. Je, iliendekaje? Ulifukuzwa? Uliamua kubadilisha maisha au ikoje?
Kuhusiana na hilo swali, taarifa za kwamba za kurogwa nini na nini kadha wa kadha,
Mhm.
zilisikika na watu walizungumza hivyo, na kitu kilichopelekea mpaka saa hizi mimi kutoka kwenye kazi ya kutangaza kwa redio, nilitaka kubadilisha mfumo mwingine wa maisha, yani nilitaka kuingia kwenye nyingine chapter.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona kuna kitu kimoja Alan, unaweza kuwa na ndoto ya kufika mahali, unataka kufika mahali, unataka kuwa mtu gani, lakini kuna vitu ambavyo unakutana viko vinakublock kutokufika kwenye zile ndoto zako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ukipata ile opportunity ya kuiona ile ndoto yako kama naweza nikaipata hapa, haiwezi kukuzuia kupenya.
Mhm.
Ni bora zaidi upenye ili ufikie ile ndoto yako. Cha muhimu ni kulitafuta lile taa la kijani, wanasema hivyo watu wengi.
Ndio.
Kama unaona taa lako la kijani liko mahali fulani, tafuta njia ili uweze kulifikia. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nilimuomba sana akanijalia, na saa hizi niseme niko naelekea pakubwa zaidi tofauti na vile ambavyo nilivyokuwa nyuma. Ni kweli hatua ambazo Mwenyezi Mungu alizoniweka ndani ya roho yangu kuamua, ni za ukweli, zinanipeleka kufikia mahali pakubwa zaidi ya vile ambavyo nilivyokuwa natarajia.
Mhm. Watu wengi na kujiuliza hivi Ismail Niyonkuru iko Mayotte, iko France?
Mayotte ni France, Mayotte ni département française.
Mhm.
Kitu kimoja watu hawajui, Mayotte ni département française depuis 2011, ilikuwa département française depuis 2011.
Mhm.
Bi maana ukiwa uko Mayotte uko territoire française, kama vile utakuwa Guadeloupe, kama vile utakuwa Guyane, kama vile utakuwa La Réunion, yani kama vile utakuwa Paris, kama vile utakuwa Lyon, kama vile utakuwa Marseille, Bordeaux, utakuwa kwa ardhi ya Ufaransa.
Mhm. Mhm.
Ni département français. Ni kama vile useme mtu yuko Zanzibar.
Mhm.
Mtu akiwa Zanzibar yuko Tanzania, kwa sababu Tanzania ni ardhi ya Zanzibar ni ardhi ya Tanzania. Ni sawa sawa vile Mayotte, Mayotte ni département français. Ukigoogle utagoogle, andika tu Mayotte, utaona na kuexpliquer pale, nakwambia Mayotte ni département français, imekuwa département kama département depuis 2011, ndio imekuwa officiellement département français, kama vile vile Réunion, kama vile vile Guyane, kama vile vile Guadeloupe, kama vile vile zote kama hizo.
Mhm. Okay. Asante sana Ismail kwa hilo, kwa sababu watu wengi bado walikuwa wakijiuliza oh, yuko hapa, yuko hapa, lakini asante sana kwa kutujuza. Lakini mimi kama ndugu yako ambaye nilikuwa nikikuita mpambanaji, pia watu wengi walikuwa wakikuita mpambanaji. Naam, naam, naam.
Alan, nisikukate kauli.
Mhm. Mhm.
Kitu kimoja ambacho kinachokuwa shida kwa watu, unajua kusoma ni kitu kikubwa sana Alan.
Mhm. Ndio.
Kusoma ni kitu kikubwa katika maisha.
Ndio.
Unanisikiliza?
Ndio.
Maana Mheshimiwa Rais, Mungu ampokee mahali alipo. Mimi wakati anaanza ile kampeni, Pierre Nkurunziza wakati anaanza kampeni, anaanza mipango ya kujenga jenga mashule, wakati mwingine mimi nilikuwa sijaelewa kitu gani huyu mzee anapigia target.
Mhm.
Lakini baadaye ndio nilikuja kuelewa kwa nini huyu mheshimiwa alikuwa anapigia target ya watu kusoma na akajenga shule nyingi sana. Mimi nadhani nchi yetu ni nchi kati ya nchi ambazo zina shule nyingi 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 sana.
Sana.
Na imani mheshimiwa alikuwa alielewa mapema sana kuna kitu gani ambacho anakiona kwa raia wake hawana.
Ndio.
Swala lazima la kupevuka. Sasa twendeni shule watu, twendeni shule tusome.
Mhm.
Ilikuwa ikinishangaza sana mtu mpaka saa hizi haijui jiografia ya Afrika, haijui jiografia ya dunia.
Ndio. Mhm.
Umeshanisikiza? Ni kitu cha aibu sana.
Ndio.
Umezaliwa mjini, wewe unasema mwana wa Mgisagara, ngo navuke Mgisagara, mwana wa mumuji.
Mhm.
Sasa uko mwana wa mumuji haujui jiografia. Ni kitu kinatia aibu. Inakupasha ujue jiografia.
Mhm.
Afrika inaishia wapi? Dunia inaishia wapi? Ulaya inaishia wapi? Amerika inaishia wapi? Asia inaishia, Burundi inaishia wapi? Bujumbura inaishia wapi? Ni vitu ambavyo mtu anapasha ukiwa tu umepevuka miaka 18 na zaidi unapasha kuvizingatia sana. Mimi namshukuru Mungu sana. Mimi kwa jiografia niko moto sana. Maana hata shuleni nilikuwa napiga moto sana pointi za jiografia.
Ye, Ismail, nilikuwa nikiuliza hivi, kuna jambo mimi mwenyewe najiuliza hivi, ulikuwa ukiitwa mpambanaji wa na pia mtetezi wa hili game la 257 na kupambania waimbaji wetu, kwa sababu tunajua waimbaji wengi walifungua akaunti za YouTube kupitia ulalamikaji wa Avec Ismail Niyonkuru kupitia kipindi chake Changamka Show. Wengi wao walikuwa hawana mitandao ya YouTube, wengi wao walikuwa hawana Instagram, lakini kupiga hiyo vita watu wengi tunashukuru kwa hilo.
Wengi sana. Presque wote.
Lakini leo hii Ismail kutokuwa nyumbani, tuitwe kushindwa maisha na kwenda kutafuta au kupanua akili, kesho kesho yake tunaweza tukasikia sauti yake tena. Swali langu ni kuwa utarudi kupambania hili gemu ama vipi utapambania ulipo?
Unajua kupambania game, Alan, haimaanishi mpaka uwe kwenye ardhi ya kwenu.
Ndio.
Haimaanishi mpaka uwe kwenye ardhi ya kwenu. Unaweza kupambania game wherever you are in the world. Cha muhimu ni kitu gani? Ni kujua umeenda kufanya nini. Sawa sana mtu ameenda kupigana vita, umeenda kwenye mapambano.
Ndio.
Umenipata vizuri?
Ndio.
Kule kwenye mapambano huko unapambania wale ulioacha nyumbani.
Ndio.
It means wife, watoto, ndugu, nini na nini na nini. Sasa na hii ichukulie tu kama mimi nimeenda kukitafuta kile ambacho nilichokuwa nikikihitaji sana. Alan, acha nikuulize swali moja.
Ndio.
Utaendelea kumtumikia mtu mpaka lini? Haiwezekani. Ifike time na wewe useme mimi niwatumikishe watu. Unanielewa? Ifike time mtu decide kusema kwamba niwafikishe.
Nakuelewa sana.
Sasa ule ambaye anayekutumikisha alimpa nini Mungu kutaka yeye awe na vile? Hakuna alichompa Mungu. Alifanya bidii akafikia kuwa na ule uwezo, na wewe fanya bidii ufikie kuwa na ule uwezo au na zaidi, uwe na wewe unawatumikisha watu. Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Pointi yangu ya kujazia kwa hilo swali lako Alan, bado niko kwa industry na nitaendelea kuwa kwa industry hata kama nitakuwa kwenye mambo mengine, lakini nitakuwa niko naendelea kwa industry kwa sababu kuna watu wengi duniani mastaa walidevelop wakifanya kazi zingine na wanafanya zile ambazo ni dream yao.
Ndio.
Umeshanipata vizuri?
Ndio.
Sasa kitu kimoja kikubwa ni kwamba kuhusiana na swala hilo kwamba kwa game bado lipo kwa hivi viganja vyangu. Umeshanisikiliza?
Ndio.
Hususan game la kwetu, hususan game la Afrika Mashariki, hususan game la Afrika bado lipo hapa.
Ndio.
Umeshanisikiliza sana, nadhani ukisoma posti zangu nakuwa nasisitiza kuonyesha kwamba Afrika tumedevelop kwenye masuala ya muziki.
Ndio.
Waafrika tumevipenda vya kwetu. Umesha tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa miaka kadhaa, Ja Rule atahiti, Nelly atahiti, P Diddy atahiti, Rick Ross atahiti, lakini right now Afrika tumekuwa tunaipatia nguvu ama tumekuwa tunaipatia nguvu talent za kwetu, na hivyo ifikia kwamba kwetu Burundi tuvithamini vile ambavyo vinavyoweza na visivyoweza, tuvipige msasa bila huruma, tuvipige msasa bila huruma.
Ndio. Ni ukisema tuvipige msasa bila huruma, watu wengi wanataka kujua target yako leo hii ni ipi, kwa sababu inaonekana unawaponda waimbaji wa moja, inaonekana unawasifia wengine na kusema bana hivi Ismaili huenda akawa chini ya management ya The Fighter, kwa sababu hatujaona anaponda kidogo basi hata kidogo Vichou Love, lakini inaonekana kuna upanda na upondelea.
Wala.
Je, vipi kwa watu wanawaza hivyo?
Very good sana, very good sana, very good sana. Hongera sana kwa hilo swali. Alan, mimi for so long unanifahamu na wengi wananifahamu kunisikiliza kwa redio.
Ndio.
Umeshanisikiliza?
Ndio.
Sina. Mimi napenda hii kauli napenda kuikariri sana. Kwenye muziki hakuna mdogo wangu Alan.
Hakuna mjomba.
Kwenye muziki wa Burundi hakuna kaka yangu, hakuna mkubwa wangu, hakuna dada yangu anafanya kazi kwenye muziki wa Burundi. Eti nitamsikilia huruma.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Endapo utakapofanya kitu kizuri, nisikie nini mimi kukusifia? Haya, nifaidike nini mimi kushindwa kukusifia? Endapo utakapofanya kitu ambacho hakiko sawa, ni lazima upewe changamoto ili ujifunze kwamba bana, kile kitu nilichofanya kumbe watu wameona kama si sahihi.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Sasa hayo maisha ambayo tunataka kuishi kwa muziki wa Burundi, Farious akifanya kitu ni gihangange. Hivyo vya gihangange sitaki kuisikia katika masikio yangu. Nataka watu wafanye kazi.
Ndio.
Sat-B akifanya kitu ni mugihangange. Kidumu ni nako gwako. Si Kidumu ni nani? Kidumu ni na huyu si Kidumu.
Mwanamuziki wa Burundi. Ni mwanamuziki?
Ni mwanamuziki kama wanamuziki wengine. Sasa yeye Kidumu akiimba anatoaga essence.
Hapana.
Sasa kwa hiyo wapewe changamoto kama changamoto gisi wanavyopewa artist wengine, ili wajifunze kwa kwamba sisi bado tuko waimbaji wa watu na watu wanatusikiliza, wanatutazama kazi zetu.
Kuwapa cha
Endapo tutafanya kitu hakiko, tuwaelezeni.
Sasa tatizo linakuwa hapo Alan, ukimweleza mtu ukweli anaanza hoji. Uya urabona uyu aranyanga, uyo afisa kagwira uyu n'uyu n'uyu, uyo ni umunyamahanga. Wewe unawajua watu wao. Sasa zingine mimi nawatizama artist wana akili timamu ama zimefyatuka. Umeshanisikiliza Alan?
Ndio.
Na kurudilia, mimi sina mkataba na The Fighter.
Ndio.
Umeshanisikiliza?
Ndio.
Lakini kwa macho tu yaliyo ukweli, semesha tu ukweli, wewe ni mtangazaji. Alipokuwepo Vichou Love na alipo leo, wewe ukitazama kuna nini? Hakuna mabadiliko unayoona.
Kuna mabadiliko mengi zaidi kwa sababu hata raia walikuwa wakilalamika.
Ukienda kwa Vishu, nenda kwa Vichou Love.
Walikuwa wakilalamika. Aha.
Nenda kwa Vichou Love kwake. Nenda kwa Vichou Love kwake, uani kwake. Kwake uani kwake anapopanga. Hapana, kwake kwa nyumba alinunua anapopanga.
Ndio.
Umeshanisikiliza?
Ndio.
Utaangalia nyumba aliyoipanga, uangalie, uingie wani, utaiona gari nyeusi, umwambie nipatie dokima za hiyo gari. Utaangalia jina linaloandikwa na uangalie gari lilitoka wapi na ilinunuliwa mwaka gani. Alafu utembea kwa star mwingine wa Burundi, uingie kwake, uulize hapa ni kwake au anapanga pia na yeye, umwambie nione hii gari kwa, nipe dokima za hii gari. Tuone kama atakupatia dokima za hii gari zinaandikiwa jina lake. Star wote wa Burundi unayemkubali Alan. Kwa sababu gani?
Unamaanisha hawana gari zao hao wengine?
Hawana hapana tu kuwa na gari zao, nta buzima bafise, nta buzima bafise kubera bama mu nzoga, bama mu bagore, mu bakobwa mu gisagara, bama mu mamaraya, ntacyo bazoshikako.
Lakini Niyonkuru, ukisema ba mamunzoga ba mamubamaraya, itatupa ingine sura kwa muziki wa Burundi. Je, hivi vitu before ungali nyumbani ulikuwa ukiviona sana?
Isi Alan, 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 mimi nampa mtu euro 50 sasa hivi, nampa mtu euro 50 atakayenionea Vichou Love mba.
Naam. Naam. Nakusikia. Ndio. Ndio.
Vichou Love akamwona mba asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 4 ya usiku, achukue euro 50. Lakini nakutuma nenda umtafute star unayemkubali hapo Bujumbura, iko mkabare kila siku. Mpaka saizi wengine wako na madeni mba, wako na madeni ba, wanadaiwa na ba madeni. What the meaning that, Alan? Kubera kitu tutavuga.
Lakini Niyonkuru, lakini Niyonkuru, ukisema hivyo kutoa Vichou kutizama wengine, ulikuwa ungali Rema FM, ulikuwa ukisema kwamba Sat-B no mwifunzi hivi na yeye amebadili ulipoondoka hivi na yeye anashinda ba.
Unataka tukae kimya mpaka siku gani? Aha. Sawa sawa, nisikilize. Makosa yote ya Sat-B nilikuwa nayaeleza, sasa hivi amekithiri, ndio amekithiri, anazidi hata ule uzuri aliokuwa akifanya hata kidogo. Unanipata vizuri?
Ndio.
Kisa nini? Kisa nini?
Ndio.
Alan, huwezi ukazichanga baraka Mungu alizokupa, uzichange na dhambi. Usichange na dhambi.
Baraka ni zipi, zambi ni zipi?
Mwenyezi Mungu atakunyang'anya zile baraka azimpatie Kirikou. Atakunyang'anya zile baraka azimpe Vichou Love. Atakunyang'anya zile baraka azimpatie Alan. Kwa sababu kuna wengine wanamwomba Mungu usiku na mchana wapewe hivyo hivyo wanavyovipata wewe.
Ndio.
Unanipata? Sasa wewe Mungu anakubariki kipaji, unatoa hit after hit. Sasa unaanza kuwageuka watu. Si laana.
Nyoosha, nyoosha, nyoosha ujumbe wako Niyonkuru, nyoosha ujumbe wako.
Si laana hiyo Alan, si laana. Hivi Sat-B leo ni wa kusema kama yeye alikuwa anamuonesha kama Abduli si chochote si lolote. Abduli aliyekupeleka kwa mara ya kwanza kwenye video ya kimataifa ni Abduli. Abduli alikutoa siku 3 nyumba ufukuzwe. Nyumba siku 3 Sat-B anataka kufukuza nyumba, kufukuzwa nyumba. Abduli ndo alimtoa nyumba. Abduli alinipigia mimi simu ananiambia Ismail, aliniita barazani alipokuwa anafikia Nyakabiga. Nyakabiga ni Mshabi, Nyakabiga pale. Ananiambia Ismail njoo. Ananiambia Ismail, nitafutie artist ambaye nataka ni manage, nimfikishe kwenye level ya kimataifa. Siku 6 mimi. Siku niko naongea live redioni.
Hakusita ukamuunganisha na Sat-B.
Abduli Shahidi utampigia simu. Mimi ndo nilimpeleka Sat-B kwa Abduli mimi.
Ndio.
Mimi ndo nilimwambia Abduli saini Sat-B. Saini Sat-B.
Sat-B. Kwa nini ukaamua Sat-B usiamue wengine?
Sat-B anabakiwa siku, Sat-B iko na siku 3 nyumba wamfukuze. Kuberiki hata mahera fise. Unanisikia?
Ndio.
Abduli akanambia unamwamini, kama huyu kijana atakufikisha mbali. Huyu kijana ana kiu. Kuna kitu nakiona kwa huyu kijana cha maana.
Ndio.
Unanisikiliza
Nakufuata.
Alan?
Nakufuata vizuri sana.
Abdul akamtafuta Sat-B.
Kwanza kabla mimi nilimpigia simu Sat-B, naambia Sat-B, zali la mentali. Zali la mentali linatuangukia. Sat-B unajua jibu aliniambia, mimi niko na manager mwingine, kama ni manager one people, kama ni yule sijui ni mtu gani alikuwa na manage kipindi hicho. Niko na manager one people ndio mwenyewe ameniga. Unatembelea TI ya mtu amekuazima, ikawa akili, ikawa pepo. Mtu anakuazima TI ya anakupa wewe utembelee, si amekupatia contract usaini kama hii gari ni ya kwako itumikie. TI anakupatia wewe, unaenda kumpigia show, ikawa akili, ikawa pepo.
Anakuazima kutembelea.
Kwa nini usimwambie mimi nikutumikie, nipe pesa cash, nipige kazi, ujinunulie gari yako, ujinunulie kiwanja chako, ujitengenezee maisha yako.
Ndio.
Alani, icobabuze abaririmbyi bacu, kichwa ni pepo, kichwa ni pepo. Unanipata vizuri? Na wataingiza akili kama hamuwapi moto.
Nakupata vizuri Ismail.
Hiyo yenyewe mko mnafanya kuwabembeleza. Ngorabona Farazi ni mutama, Farazi ni mutama. Azogumaru mutama, au kulie muwe utama, au zeke uwe utama, au fie muwe utama, na siku ya kufa tuchangishe sanduku kama vile tunavyochangisha kwa watu wengine.
Lakini
It's time ya musicians wetu kubadilika. Alan, kila siku wasanii watakuwa wanapewa wasanii wengine show Alan, mpaka siku gani? Zuchu anakuja Alan. Zuchu anakuja. Hivi navyo mimi ndo namleta Zuchu. Mbona alikuwa sema mimi ndo namleta Diamond, mimi ndo namleta Zuchu Alan.
kama sio siri Ismail, na wewe ni mtetezi wa huyu muziki, unataka kusonga mbele, nani anamleta Zuchu? Unasikia anamleta kwa malengo yapi? Kwa kitu kipi hasa kifanya?
Alani anakuja kuchukua 100 milioni.
Ndio.
Unajua 100 milioni za Ifani alichukua. Zuchu anakuja kuzichukua. Anakuja kuzichukua mbele ya macho ya Fariazi, anakuja kuzichukua mbele ya macho ya nani, ya Sat-B. Kubera iki? Hawajielewi. Lolilo ameshaisha. Lolilo ndo kabisa kaisha. Kaisha, na kwa nataka ila watu wa Gatumba iwe yake. Imagine wewe ndio kuwagarukira watu wa Gatumba, wafanyie show, wape hela. Wewe ndio uchukue hela zao zikule. Ama kweli. Lakini ananisemesha kweli. Wewe ndo artist uko star, Lolilo, waragize ibiteramo, Iburaya, Amerika, he na he. Wewe ndo unawaambia tu watu wa Gatumba wakupe nini, wakupe pesa yao. Juu ya nini? Hauna gari. Lolilo hana gari.
Hivi
Sat-B gari ilikamatwa haina dokima.
na hivi anatembelea gari ipi sasa?
Alani, wasanii wanakuwa wanajipakiza mtaksi nyuma ya taksi, huku nyuma huku ndo anajipakiza. Utaingia mtaksi utaona artist amekaa nyuma mtaksi. Imagine mtu kama Sat-B alishakuwa na Feel Love, ndo video ya kwanza official video ya Burundi kuna views nyingi, official account ya Sat-B, lakini anapanda taksi. Hakusaka mara mazi.
Anapanda taksi. Sasa Ismail, hari ico nguma nibaza nka jewe nk'umuntu yifuza iterambere, hakogwa iki mbega ukubacamba canke ukubereka utunenge twabo umwanya n'umwanya nivyo twogumamwo?
Hakusaka mara mazi. Alani. Alani. Alani.
Ndio.
Narudi kukwambia kama hatujawa na management, kila mtu kuwa na management. Nawe Alani uwe na management yako, mimi niwe na management yangu, hatuwezi kudevelop. Hatuwezi kudevelop. Kwa sababu gani? Tunataka akili zetu ziende vile tunavyovitaka. Unanisikia? Sat-B hana manager. Unanipata vizuri?
Ndio, hana manager.
Hana manager. Na uangalie walio hapa. Sasa sio kuongea kontra. Kama vile Vishwa haongeagi kontra. Vishwa haongeagi kontra. Hautakutaka mahali Vishwa anaongea kontra. Anaongea kontra ni Happy Famba.
Hivi Sat-B anaongelea kontra wakati Kent P yuko pale ama
Kent P hayupo. Oho. Kent P haipo.
yupo?
Kent P yaramusheshe. Sat-B alimsesa Kent P. Kent P anabaki kufanya kazi ya Sat-B par contrat. Maki akiwa na kitu ndo anafanya.
Ndio.
Kent P na wala wakati alipokuwa Kent P, Kent P hakuwa manager wa Sat-B. Kent P hajawahi kuwa manager wa Sat-B. Kent P ni partnership wa Sat-B.
Lakini walikuwa wakisema kama ni manager hivi.
Unanisikiliza? Kent P walikuwa na partnership na Sat-B. Sikiliza, ingelikuwa Kent P ni manager wa Sat-B, Kent P ule usiku wenye Sat-B alifanya aksida.
Ndio.
Wakati Kent P anambia Sat-B usitoki, usiende kwenye hiyo birthday party. Umeshasikiliza? Fareza hajawahi kuja kwenye birthday party yako. Kwa nini unaenda kwenye birthday party yake?
Ndio.
Sat-B hangetoka. Kwa kuheshimu neno la nani? Neno la manager.
La manager.
Lakini alitoka kwa sababu kama Kent P sio manager wa Sat-B.
Kent P alikuwa ni partners wa Sat-B, wanafanya naye partnership.
Nilikuwa nikijiuliza na watu wengi wakijiuliza, hivi zile posti zako za mitandaoni zitawasaidia nini wasanii? Kwa sababu ni swala ambazo ninazo hapa kwenye simu yangu.
Wajue kwamba bana kuna mtu, kuna bonge la satellite liko juu yetu. Bonge la satellite.
La satellite.
Kama vile nilivyokuwa hapo asubuhi, anajua asubuhi au jamaa huyu atanirusha huyu.
Atatumbua.
Weekend ikifika atanirusha. Ajue tu. Ndo definition ya zile post ama ndo definition ya mimi kuwepo pale. 13,000 personnes ndo niko nao, 13,000 personnes. Je suis le premier kuwa na watu hawa hapo. Sasa ajue kama kuna watu 13,000 Ismaili anao wanaomzunguka nyuma.
Walaiki wasilaiki wataona posti zake.
Vizuri sana. Ajue tu kama ukimwaga vimbwanga iko pale.
Na hauoni kwamba unazidi mipaka Ismail na watu kusema kwamba wewe ndio unalichafua ukiungana na aliyekuwa manaja wake pia mwimbaji Wonder Boy the Hero?
Nisikilize. Alani.
Ndio.
Mimi nisikilize. Siwezi kumchafua artist yoyote. Ni ile kwa ile katika definition yao wanafika leo kama ni kukuchafua.
Ndio.
Kwa kuwa wao wanataka ni kuchapa. Wao wanataka tu mtu akupaka mafuta. Ukimpaka mafuta anakuambia Ismail Gihangangi nimenyesha makuru wa mbere kwisi. Ndio ananiambia ngoro umenyesha makuru wa mbere kwisi.
Ukimwongelea vizuri. Ndio.
Siku ukimtumbua anakuambia una bwenge afisa. Ahubwo ibyo navyo yigiye.
Lakini ukitumbua adui yake anakusifia sana.
Unanisikia? Anainverse. Yeah! Soma kama hivi, uende pale uone post yangu. Mashabiki wa Farious wako wa kwanza pale. Wanasema Ismail wewe ndio mtangazaji mkubwa, hakuna kama wewe.
Lakini before ukiongelea vizuri Sat-B walikuwa
Mashabiki subiri, muda wote sindageuka, saa yote sintageuka. Mimi kama kameleon, saa yote nitageuka. Pup! Nikigeuka pup. Unanisikia?
Ndio.
Utasikia, unaona huyu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mnataka tuwasifie kwa vitu ambavyo ni nothing. Gachugere tu. Gachugere tu. Haiwezekani.
Na ulikuwa ukizungumzia Gachugere.
My brother, ifikie time, ifikie time tuwe wazi.
Hivi Gachugere uli
Tuwe wazi. Kuwa mwazi kwa mtu haina ubaya, Alan.
Ndio.
Haina ubaya.
Gachugere haijakamilika kwa kitu kipi wewe kama mtangazaji pia mchambuzi?
No creativity. Cha kwanza.
Ndio.
No creativity.
Kwa audio, kwa video.
Second thing, video na audio, no creativity. Vyote utavisikiza mwenye ile vimbo vyote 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 mle ndani, utavisikia kama ni vitu umeshavisikia kwenye masikio ya watu wengine.
Ndio.
Sasa unaniprove nini mimi ni kuamini kama wewe ni best?
Artist.
Unaniprove nini ni kuamini kama wewe ni Ntare Batinya? Uri Ntare Nyabaki. Mimi Alan, haya majina artist wako najipa, ungeajiita Kingi, ungeajiita Ninare, Chambaranama, Chambara nini?
Chambara Burundi.
Ule uchambaranama mko mnaujipatia na wakati ampati show, hizo show wako wanapatia watu wengine, uchambaranama nyabaki.
Ismail, kuna posti, kuna comment Natasha aliwahi kuiandika kwa posti yako na kukuomba kwamba anatamani urudie na usiporudi atakuja huko France kukuchukua. Ulichukulia vipi wewe kama wewe?
Unajua Natasha anaelewa ama ameelewa mapungufu ya ameona kama vile wengine wanaona, si kwamba yeye hajakuwa wa kwanza anazungumza. Wengi washazungumza hivyo vitu. Sasa washazungumza watu wengi, Farious ashazungumza wengi sana.
Pia Emery.
Absence ya Ismail Niyonkuru kwa muziki wa Burundi ni grand perte. Perte. Sasa wanakikumbuka kitu gani? Si wanakumbuka kuku kufinywa?
Kwako wewe unasema kwamba wanakana kufinywa mitandaoni, lakini wakizungumza kiundani wanatamani kufinywa.
Wanakukumbuka. Wanakutamani kukufinywa, wanakupenda kwa sababu si akifinywa, si ndio kunampatia elimu? Sasa huku kumfinya, wewe unadhani huku kumfinya ni nini? Anakuonesha kama hakutaki. Anataka, anataka, anataka. Lakini kuna akikanda ni kwake mwenyewe, hana demu wake. Kule jamaa kasema kweli. Kanambia kweli.
Kanichapa kweli kweli.
Naweza nikakupatia mifano zaidi ya 100 ambayo nilifinya watu wakajikosoa kupitia kufinywa. Umeshajifunza?
Ndio.
Huyu jamaa akatambia kweli. Hata kudhihirishia, kwa sababu tuko wanafiki hatuwezi kueleza kweli bana. Umeniambia kweli, naenda kulifanyia kazi, hata kudhihirisha, lakini ataenda na kwake atasema kweli, huyu jamaa kanifinya, kanambia kweli. Sasa mimi nimdanganyie mtu, nimsingizie mtu, nimtukane mtu, nimdhalilishe mtu kwa forward, nifaidike nini? Nitajirike?
Ulipotoka hapa Ismail, kulikuwa na wale waimbaji walikuwa wakirudia wakirudia na raia wakilalamika, kwa radio, kwa vipindi, kwa interviews, tunawaona wale waimbaji wale wale. Hivi ulipoenda hadi unapofikia walikuwa wanafanya kazi.
Walikuwa wanafanya kazi. Walikuwa wanafanya kazi. Jibu, walikuwa wanafanya kazi.
Kuna mabadiliko yoyote ukaona kwa ujio wa artist upcoming ama ni wale wale?
Kwa saa hizi watu wamepwaya. Ala ni watu artist wetu wamepwaya. Na ndio maana unaona uko mkali kwa kila kitu.
Hakuna lolote, hakuna jipya.
Wamepwaya artist wetu. Fizzo amekuwa mpole. Amekuwa mpole.
Mpole.
Mpole. Mshasikiza?
Ndio.
Alan, kuna mambo mtayaona mtazani kama mtu anayafanya kwa kuwa anapenda kuyafanya. Wakati mwingine kwa sababu ashaona kama vyansi. Hali imekuwa ngumu.
Ndio.
Sina pa kupenyea, acha nifanye tu. Watu wamepwaya, watu wanatazamana, watu wanaangaliana. Muziki hakuna mtu akusema mimi niende sasa ni approve nitoke kama wengine. Watu wamekuwa wapole, muziki no creativity. Si kwa Fizzo, si kwa Sat-B, si kwa Lolilo, na kuendelea kwa wadogo sasa ndo kabisa. Nafuta yule anaitwa nani? Kiriku kan Kiriku. Kidogo. Tatizo sasa kijana hana mahali sahihi. Hana mahali sahihi. Unamwangalia kijana anayatoa kinywani, akipata mwongozaji mzuri, hana mahali sahihi.
Ukisema hana mahali, Unamaanisha nini?
Mahali alipo si sahihi.
Kwako wewe kama wewe Ismail Niyonkuru, Kirikou hastahili kukaa kwenye Bantu Boy.
Acha nikuulize swali.
Ndio.
Hivi wewe Fariazi anaweza kumbeba Kirikou kivipi? Amuoneshe nini? Amuoneshe njia gani? Na wakati hizi zilimshinda.
Si muimbaji toka 97 sahihi anasimama.
Kuwa 97 sio shida. Kuwa 97 ni shida. Kuwa 97 ni shida. Mimi nakuuliza, yeye Fariazi hizo njia zitamuonyesha Kirikou, kwa nini asizipitiem?
Before ya kumuonesha Kirikou, Fariaz azipite kwanza.
Hivi tu Hivi Fariazi atampenda Kirikou sana, ashinde kujipenda yeye. Ama kweli?
Hakogwa iki rero kugira ngo umuziki uhinduke? Wewe nka Ismail Niyonkuru.
Nisikilize, hicho chokogwa ni kitu kimoja. Alan, tuelewe hii ni kazi.
Ndio.
Tuelewe hii ni kazi. Ipe valeur. Ipe valeur.
Valeur.
Ukishaipa valeur, kuja kwa kujipa valeur, kuna vitu viko mle ndani vingi vinajipanga. Eske mimi napasha kwenda kutengenezesha gari Buyenzi? Mimi Sat-B ndo nde nyangwe na mapine? Haiwezekani. Kuna mtu anaruhusiwa kufanya kazi. Kwa nini siendi nisionekane? Unaua visibility, unaua visibility. Eske mimi ndo napasha kwenda kuongea contrat? Hapana, kuna mtu anapasha kwenda kuongea contrat.
Kontra.
Unanisikiza? Unajenga kitu gani? Unajenga mazingira.
Mazingira mazuri.
Mazingira mazuri. Mimi ni nani?
Kwa haraka haraka na kumalizia.
Kazi yangu iko aje? Raia wanataka nini? Ukijua unavyovitaka, jijenge kwenye mazingira yako. Manager sio mtu iko na tumbo. Hichi narudi kuambia, manager sio mtu iko na tumbo. Manager sio mtu iko na gari. Manager sio mtu iko na kabare na kukatalia. Mwisho. Nawe ala unaweza kuwa manager wa mtu kama unaelewa sekta ya muziki inasema nini, nataka nini, panataka nini, panataka timing ni hivi nini, mambo kadha wa kadha, mazagazaga mengi. Unaweza kuwa manager wa mtu. Unaweza kuwa manager wa mtu Alan. Hata wewe.
Kwa haraka haraka na kumalizia Ismail Niyonkuru, kwa sababu mimi nina muda mwingi na wewe nafikiri mengi tutayazungumza ili tupane muda kwa radio ya watu.
Unaweza hata unaweza kuwa manager. Sasa tatizo tu kama hatujakuwa na management sahihi zenye kuweza na tuziheshimu. Na tuziheshimu. Hatutofika fasi.
Kuziheshimu na kuzipa lile neno, ndio.
Kama unaona wako naendelea, watu wa nchi zingine wako naendelea kwa sababu kuna management nzuri nzuri. Ni kwa sababu wako na management. Sisi na nzuri na mbaya hatuna.
Management nzuri. Tumekwama.
Paka leo tunakaa miaka leo Kidumu hana management, paka leo Kidumu hana manager. Alafu mnataka kutuambia tukae kimya, tukae kimya na nini? Na wakati Kidumu hana manager. Unadhani kuendelea nitajifonde? Nitajifonde kuendelea.
Nafikiri mengi zaidi Ismail, acha tukutanie kwenye YouTube channel ya Indundi TV tuongee mengi zaidi na raia wapate kuzungumza na zile comment tuzione zaidi.
Alan.
Kwa upande wangu na upande wako na upande wa artist wazione zile comment.
Alan. Alan.
Ndio.
Alan.
Ndio.
Unaweza kuwa na tala kitu kio kinawaoa kwetu ni kama nguja munu arashoboye kuririmba.
Ararenze.
Kujua kuririmba na mimi najua kuimba.
Na mimi naweza nikaimba nyimbo ya Fizzo zote nazijua mkichwa. Nyimbo za Sat-B nazijua mkichwa. Nyimbo za kila mtu nazijua na mimi najua kuziimba, lakini si kazi yangu, si fani yangu. Kwa hiyo fanya fani yako. Fanya fani yako.
Asante sana.
Kama wewe sio mtangazaji hata
Kuna wanaovamia, ndio.
umeshanisikiliza. Kama wewe hauko artist na ukiona vinakataa, acha, fanya kazi nyingine.
Acha. Ndio.
Unanisikiliza? Lakini nakurudilia, hamta develope, hawata develope artist wetu kama hawajawa na watu wa kuwaelekeza mawazo, wa kuwapa fikira, wa kuwaongoza. Na viongozi wana waongozi. Viongozi wana waongozi. Tuache sasa sisi watu wa kawaida.
Acha nikushukuru kwa muda wako Ismail, kwa sababu
Yaani mtu anataka kujifanya anajua sana, anajua sana. Huwezi kuwa photographer, producteur, uwe musicien, compositeur, utakufa.
Tunavamia kazi. Nikushukuru kwa muda wako, acha tukutanie upande wa pili.
Asante. Asante sana Alani, Mungu akubariki na wewe pia.
Mimi nafikiri muda mwingine utanipa kama ulivyonipa wa kwanza.
Yaani brother, ukitaka hata saa nyingine, hata saa tuendelee mpaka kuchee. Nimeumbwa juu ya kusema sasa.
Asante sana.
Poa poa. Asante. God bless you. Asante sana watu wote wanaosikiliza.